بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo tunaanza risala hii Alhuququ Azzawjiyya ya hadha Sheikh Abu Furaihan Jamal ibn Furaihan Al-Harithi. Tunaanza risala hii ambayo inahusu mahusiano ya halali, ndoa baina ya mume na mke. Baada ya kuanza hadha almuallif khutbat alhaja, kisha akasema: amma ba'd, fanahnu fi hadhihi al-layla ليلة الأربعاء، وهي ليلة الثاني من شهر ذي الحجة عام 1428 من الهجرة، نلتقي مع إخوة لنا في الله. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا اللقاء لقاء مباركا ونافعا. Anasema sisi katika usiku huu, usiku wa kuamkia siku ya Jumatano, ambapo ni usiku wa pili wa mwezi wa Dhulhijja mwaka 1428, tunakutana na ndugu zetu kwa Allah. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kukutana huku ni kukutana kwenye kubarikiwa na kwenye manufaa. Wanasaluhu Subhanahu wa Ta'ala an yufaqihana fi din, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe katika dini. Haithu innana qad wa'adna al-ikhwa fi takhsis majlisin nunaqishu fihi al-huquq az-zawjiyya, wakati tulioahidi ndugu hawa kuhusu majlisi fulani kwa ajili ya kuzungumzia masala haya ya mahusiano ya mume na mke. Haithu inna az-zawjayn lahuma huquqan ala ba'dihima al-ba'd, inna az-zawjayn lahuma huququn ala ba'dihima al-ba'd, mume na mke wana haki baadhi yao kwa baadhi nyingine. Kuna haki za mume juu ya mke na kuna haki za mke juu ya mume. Haithu inna Allah subhanahu wa ta'ala lam yatruki al-hayata hamala, wakati Allah subhanahu wa ta'ala hakuyawacha maisha kuwa ni hamalan, bure bure tu kwa mchezo. Walam yakhluqna subhanahu wa ta'ala suda, wala hajatuumba Allah subhanahu wa ta'ala bure. Bal ja'ala lana manhajan nasiru fihi, bali alitujalia mfumo ambapo tunakwenda katika mfumo huo. Wajaala lana hududan la nataaddaha, ametuwekea mipaka ambayo haifai tuikiuke mipaka hiyo. Fakullam min az-zawjayn, a'ni ar-rajula wa zawjatahu, lahuma huququn ala ba'dihima al-ba'd, kila mmoja katika mume na mke, anasema anakusudia mume na mke wake, kila mmoja ana haki ala ba'dihima al-ba'd, kwa baadhi yao. Yani mume ana haki ambazo mke anatakiwa amtekelezee, na mke naye ana haki ambazo mume anatakiwa amtekelezee mke wake haki hizo. Famin hadhihi alhuquq, katika haki hizi, an ja'ala az-zawjaini yukmilu ba'dhuhuma al-ba'd fi hadhihi alhayat, ni kujalia mume na mke hukamilisha baadhi yao kuikamilisha baadhi nyingine katika maisha haya. Mume anamkamilishia mke wake na mke naye anamkamilishia mume wake. Wala yumkinu an yanfakka ar-rajulu 'anil mar'a wal mar'atu tanfakku 'anir rajuli, haiwezekani mume kuepukana na mke na mke kuepukana na mume, yani kwamba mke anaishi peke yake peke yake na mume naye anaishi peke yake peke yake, haiwezekani. Mume anatakiwa aishi na mke, mke aishi na mumewe. Idhan la yumkinu linfisal wala yumkinu an yanfakka ar-rajulu 'ani al-mar'a wal-mar'atu tanfakku 'ani ar-rajul. La yumkinu an yanfasila ar-rajulu 'ani al-mar'a wala tanfasila al-mar'atu 'ani ar-rajul. Qala walakin adha'u muqaddimatan bayna yaday hadha al-liqa'i lilmar'ati al-muslima allati tarju ma 'inda Allah. Anasema huyu Abu Furaihan, anasema lakini kwanza naanza utangulizi mbele ya kukutana huku na mwekea mwanamke wa Kiislamu utangulizi ambapo yeye anatarajia thawabu kwa Allah. Allahu subhanahu wa ta'ala amaraha bilhishma. Utangulizi wenyewe ni huo anaoanza kumtangulizia mwanamke Muislamu. Anasema Allahu subhanahu wa ta'ala amaraha bilhishma, Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mwanamke heshima, afanye heshima. Wa amaraha bilifaf, akamwamrisha mwanamke kujichunga na haramu. Wa amaraha bighadhi albasar, akamwamrisha mwanamke kuinamisha macho yake asiangalie wanaume ambao si maharamu zake. Wa amaraha bihifdhi alfarj, na pia Allah amemwamrisha mwanamke ahifadhi tupu yake, alinde tupu yake na muharramat. Wa amaraha bi alla tudhhira zinataha illa limaharimiha, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mwanamke asidhihirishe mapambo yake isipokuwa kwa wale maharam zake. Maharam zake ni wale ambao hawawezi kumwoa, aidha kwa nasaba au kwa kunyonya au kwa ukwe. Kwa hiyo Allah amemwamrisha mwanamke pia asidhihirishe mapambo yake isipokuwa kwa wale ambao ni maharam zake ambao hawawezi kumwoa. Qala fa inni ansahu almar'ata almuslima allati hiya al-ummu wal-ukhtu wal-bintu waz-zawja, mimi nampa nasaha mwanamke wa Kiislamu ambaye ndiye mama na ndiye ukhti na ndiye binti na ndiye mke. Fala tanfaku almar'atu an hadhihi sifat, mwanamke hakai mbali na sifa hizi, hapambanukani na sifa hizi mwanamke, aidha atakuwa ni mama au atakuwa ni dada au atakuwa ni binti au atakuwa ni zauja mke au itakuwa ni khala au ni amma. Fala tanfaku almar'atu an hadhihi sifat, mwanamke hawezi kuepukana na sifa hizi. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa qul lilmu'minati yaghdhudna min absarihin wa yahfadhna furujahun wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Allah anamwambia mtume wake, anamwambia waambie na waambie waumini wanawake wainamishe macho yao, wayahfadhna furujahun, na wahifadhi tupu zao, wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, wasidhihirishe mapambo yao isipokuwa zile sehemu zinazodhihiri kwake. Waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna, na wateremshe mitandio yao juu ya vifua vyao, na wateremshe mitandio yao juu ya vifua vyao, wafunike vifua vyao, wafunike shingo zao, wafunike vichwa vyao, wafunike nyuso zao. Wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna, wala wasidhihirishe mapambo yao isipokuwa kwa waume wao. Al-aya. Fa iyyaka ya amata Allah, tahadhari ewe kijakazi wa Allah, wanadhara ila rijali al-ajanib, tahadhari kuwaangalia wanaume wa kando wale ambao si maharamu zako. Tahadhari kuwaangalia Wanaume wale wa kando, sawaun kanu fi shari', sawa walikuwa katika barabara, au fi suq, au katika soko, au ala shashati tilfaz, au katika skrini ile ya television, au fi suwari fil majallati wasuhuf, au katika mapicha yaliyo katika majallat na magazeti. Yote hayo tahadhari kutizama picha zao, au ala shabakati internet, au katika internet. Lianna an-nadhrata dhari'atun ila alwuqu'i fima huwa akbaru min dhalik, sababu ile kuangalia ni sababu ya kuingia katika jambo kubwa zaidi kuliko kuangalia hivyo. Lianna an-nadhra dhari'atun ila alwuqu'i fima huwa akbaru min dhalik, sababu kuangalia ni sababu ya kuingia katika jambo kubwa kuliko hilo la kuangalia peke yake. Ile kuangalia ndiyo kuna kupelekea mambo makubwa ambayo ni ya haramu, kama wanavyosema nadhratun fabtisamatun fakalamun famaw'idun faliqa. Kuangalia kwanza, kisha ibtisama, kutabasamu na yule unayemwangalia, halafu fakalamun, halafu inafuatia maneno hapo, halafu inafuatia famaw'id, ahadi, faliqa'un, na kukutana. Kwa ile kuangalia ndiyo chanzo cha yote hayo ya haramu. Mu'dhamu nari min mustasghari sharari, moto mkubwa unatokana na cheche ndogo tu. Moto ule mkubwa mwanzo wake ni hiyo cheche ndogo, ndio zinaa. Zinaa mwanzo wake ni ile kuangaliana. Mwanzo ni kuangalia, ni kitu kidogo kuangalia, lakini ndicho kinachosababisha jambo chafu kubwa ambalo ni la zinaa. Wala takhdha'u almar'atu bisautiha amama arrijali alajanibi, wala mwanamke asirembeshe sauti yake mbele za wanaume ajanib. Wala takhdha'u almar'atu bisautiha amama arrijali alajanib, asirembeshe na kuilainisha mwanamke sauti yake mbele ya wanaume waliokando. Minha a'ni min ghairi almaharim, wale ambao nakusudia wale ambao si maharam zake, wale wanaoweza kumuoa. Asilainishe na kuirembesha mwanamke sauti yake mbele za wanaume ambao wanaweza kumuoa. Sawaun kana alkalamu mubashiran, sawa ilikuwa maneno ni ya moja kwa moja, kalbai'i, kama kuuza, washirai fil aswaq, na kununua katika masokoni. Pia asirembeshe sauti yake wakati anaponunua au anapouza. Au kama ntatakallamu ma ikhwani zawjiha, au kama anayezungumza pamoja na ndugu zake mume wake, au ahadi aqaribihi, au mmoja wa jamaa za yule mume, au aqaribiha ghairi almaharim, au jamaa zake huyu mke ambao si maharam zake. Asizungumze na watu ambao wanaweza kumuoa kama hao ndugu zake mume wake, au hao jamaa zake ambao si maharam zake, cousin zake. Asizungumze na hao kama yafaaluhu baadhi almujtamaat, kama wanavyofanya hivyo baadhi ya mujtamaa za nyingine ambazo si za Kiislamu. Wa in kana alkalamu min warai hijab, hata kama maneno ni nyuma ya pazia au nyuma ya kizuizi, pia asizungumze na mtu ambaye anaweza kumuoa kwa kurembesha na kulainisha sauti yake. Haya ni mambo ambayo mwanamke anatakiwa ajilinde nayo, kwa sababu ndiyo chanzo cha mambo machafu. Kadhalik yambaghi alla tatakathara wa alla takhdha'a bilqawl wa in kana alkalamu abra alhatif au abra baramij almuhadathat kalpaltuk walmasinjar wama ila dhalik. Vile vile anatakikana mwanamke asikithirishe maneno hayo na asilainishe maneno, asiyalainishe maneno yake Wa in kana alkalamu abra alhatif, hata kama maneno ni kwa kupitia simu, anazungumza kwa simu au kupitia program zile za mazungumzo kama Paltalk na zile messenger, zile messenger, asizungumze kwa sauti ya kulainisha na kwa sauti ya kurembesha rembesha. Fallahu subhanahu wa ta'ala amara khaira nisa'il ardi al-afifati at-tahirati al-mu'minat. Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha wanawake bora duniani wenye kujichunga, wenye kujitakasa, almu'minat, waislamu, waumini. Faqala subhanahu wa ta'ala, ya nisaa an-nabiy lastunna ka ahadin minan nisa, enyi wake wa mtume, nyinyi si kama mwanamke yoyote katika wanawake. Inittaqaitunna, mkiwa na taqwa, fala takhdha'na bilqawl, msilainishe maneno mkarembesha maneno. Fayatma alladhi fi qalbihi maradhun, asije akatamani yule ambaye katika moyo wake kuna maradhi. Wa qulna qawlan ma'rufa, nasemeni maneno mazuri. Yani saa an-nabiy lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytun fala takhdha'na bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa, enyi wake za mtume, nyinyi si kama yoyote katika wanawake wengine. Inittaqaitunna, mkiwa na takwa, mkijipamba kwa takwa, fala takhdha'na bilqawl, msilainishe maneno mkarembesha maneno yenu mnapozungumza. Fayatma alladhi fi qalbihi marad, asije akatumai, asije akatamani yule ambaye katika moyo wake kuna maradh, kuna shahwa, kuna matamanio. Wa qulna qawlan ma'rufa, nasemeni maneno mazuri. Wa hadha fi haqqi ummahati almu'minin at-tahirati al-afifat, na hii ni katika haki ya mama wa waumin wenye kujitakasa, wenye kutakasika, wenye kujichunga na haramu. Wa fil mujtama'i at-tahiri an-naqiyi alladhi ikhtarahu Allahu ta'ala an yakuna fi suhbati nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Na wanawake hao nisau nabii, wake za mtume, walikuwa katika mujtama ulio safi wenye kutakasika, mujtama ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameukhitari kuwa katika usuhuba wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, mujtama wa masahaba. Fanisau zamanina al-yawma aula bihadha at-tawjihi wan-nushi al-ilahi, wake hawa wanawake wa zama zetu hizi za leo ni aula kupata mwelekezo huu na nasaha hizi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wake zake mtume sallam at-tahirati al-afifat nao wamepewa nasaha hizo na Allah subhanahu wa ta'ala, wanawake wa zama zetu za leo ni aula kupata nasaha hizo na mwelekezo huo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wasilainishe sauti zao wanapozungumza. Wa maana fi qalbihi maradun, almaradu huna ashahwa. Anasema maana fayatma alladhi fi qalbihi marad, yaqul almaradu huna ashahwa, asije akamtamani yule ambaye ana shahawa katika moyo wake. Faya amatallah, ewe kijakazi wa Allah, ya man tarjina ridhallahi subhanahu wa ta'ala, ewe unayetarajia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, targhabina fi jinanihi, unapenda pepo zake. La tuarridhi nafsaki lilfitna, usisababishe nafsi yako fitna, usisababishe fitna kwa nafsi yako. Wala tuarridhi rijala laha kadhalik, wala usiwasababishie nafsi wanaume hiyo fitna. Wewe mwanamke, wala tuarridhi rijala laha kadhalik, usiwasababishie fitna wanaume, sababu unaporembesha na kulainisha sauti tayari umeshawatia fitna wale wanaume. Wa min dhalik ma yahsulu min tadakhulin baina an-nisa'i war-rijal fi hadha al-hasub al-ali al-kompyuta.
Fi baramij almuhadathat almubashira sawa'un bilkitaba au bisawt au bisawti wassura fi mithli alpaltok walmessenger. Asema katika hayo mazungumzo hayo ni yanayopatikana katika kuingiliana baina ya wanawake na wanaume katika chombo hiki cha kompyuta. Wanaume na wanawake wanaingia katika makompyuta, katika program zile za kuzungumza za moja kwa moja, sawa kwa maandishi au kwa sauti au kwa sauti na picha, kama hiyo mfano huo wa Paltalk na hiyo Messenger. Wanaonana, mvulana anaonana na msichana na wanazungumza. Wajiepushe wanawake na vitu hivyo vya kuzungumza, aidha ni moja kwa moja wanazungumza na kuonana kwa sura, au kwa masikio peke yake wanasikia sauti. Yote hayo wanatakiwa wanawake wa Kiislamu wajiepushe na mambo hayo. Hayo ndiyo mwanzo wa fitna. Walkalimatu an-na'ima ar-raqiqa allati yankhadi'u biha at-tarafani, na matamshi ya laini ambayo wanadanganyika wote wawili, mwanamume na mwanamke anadanganyika kwa sauti hiyo au kwa matamshi hayo ya laini anayoyazungumza mwanamke. Fa'ala almar'ati almuslima fi biqa'i al-ardi an talzama baitaha, ni juu ya mwanamke Muislamu hapa duniani alazimiane na nyumba yake, ailazim nyumba yake. Wala takhruju lilaswaqi au wala takhruja lilaswaqi illa lidharurati alquswa, asitoke kwenda masokoni isipokuwa kwa dharura kubwa, dharura nzito, ndipo atoke nyumbani kwake. Lakini ni lazima kwa kila mwanamke Muislamu antalzama baitaha, alazimiane nyumba yake. Wala takhruja lilaswaqi, asitoke kwa ajili ya kwenda katika masoko, illa lidharurati alquswa, isipokuwa kwa dharura kubwa. Wa ghaira mutabarrija, na pia atoke bila kujipamba na bila kudhihirisha mapambo. Ghaira mutabarrija, na hali ya kutodhihirisha mapambo yake. Fa in wajada man yaqdi laha hajataha fi suq faltahmadillah, akimpata yule ambaye atamtekelezea hizo haja zake hapo sokoni, faltahmadillah, na mhimidi Allah, annaha salimat min alikhtilat, kwamba mwanamke huyo amesalimika na mchanganyiko baina ya wanaume na wanawake. Salimat min adhiabi, salimat min alkilab, amesalimika na hao mbwa mwitu, amesalimika na majibwa wanaopora wanawake humo katika masoko. Kwa ni wajibu wa mwanamke Muislamu kulazimiana na nyumba yake. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasemaje? Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, ma abadatillaha imra'atun bimithli taqwa Allah wa mulazamati baitiha au waljulusi fi baitiha, hajamtii mwanamke Allah, hajamwabudu mwanamke Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo lolote mfano wa kumcha Allah na kulazimiana na nyumba yake. Ma abadatillaha mra'atun bimithli taqwa Allah wa mulazamati baitiha, hajamwabudu Allah mwanamke yoyote kwa mfano wa kumcha Allah na kulazimiana na nyumba yake. Hivi ndivyo inavyotakiwa mwanamke wa Kiislamu, hatoki isipokuwa kwa dharura kubwa, na anapotoka haraka haraka anarudi nyumbani kwake, sababu ni fitna. Mwanamke kubaki barabarani ni fitna, kubaki masokoni ni fitna, ni fitna kwake yeye na ni fitna kwa wanaume. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijal minan nisa, sijawacha baada yangu fitna yoyote ambayo inawadhuru sana wanaume kuliko fitna ya wanawake. Wa alaiha, na pia ni lazima kwa mwanamke an tahdhara alkhuruja ila alhadaiqi walmuntazihat, ni lazima mwanamke atahadhari kutoka kwenda kwenye mabustani na sehemu za kupumzikia, wal amakini almukhtalita allati fiha arrijal, Na pia tahadhari kwenda katika sehemu za mchanganyiko ambazo zina wanaume, sawaun kanu shubanan au ghaira dhalik, sawa ni vijana au wasiokuwa hao. Yaqulu Allahu ta'ala waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula. Allah subhanahu wa ta'ala akiwaamrisha wanawake anawaambia waqarna fi buyutikunna, kaeni nyumbani, katika nyumba zenu. Waqarna fi buyutikunna, tulizaneni katika nyumba zenu. Wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, wala msidhihirishe mapambo yenu kama walivyokuwa wakidhihirisha mapambo wale watu wa kijahilia wa kwanza kabla ya Uislamu. Mwanamke hatakii kudhihirisha pambo lake lolote, kulidhihirisha mabarabarani au masokoni. Wa aqimna salata, simamisheni sala. Wa atina zakah, toeni zaka. Wa ati'na Allah wa rasulah, mtini Allah na mtume wake. Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bait wa yutahhirakum tathira, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anataka kukuondosheni uchafu nyinyi ahlul bait, wa yutahhirakum tathira, na kukutakaseni kukutakaseni. Aya inawaambia wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini aya hii ni ama ya kwamba wanawake wanatakiwa wakae nyumbani na wasidhihirishe mapambo yao kama wanawake wa kijahilia walivyokuwa wakidhihirisha mapambo mabarabarani na masokoni. Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu wa yuridu an yutahhira an-nisa. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda na anataka kuwatakasa wanawake. Watuhuruhunna bi an yalzamna buyutahunna, kutahari utakasaji wao, kuwatahara wanawake ni kulazimiana na nyumba zao na kutotoka katika nyumba zao isipokuwa kwa dharura. Wadhalika min al-iffati lahunna, hilo ni katika kuwalinda na kuwahifadhi wanawake na mambo ya muharramat. Wa ala kulli muslima, na ni juu ya kila mwanamke Muislamu, tuhibbu Allah wa rasulah, anayempenda Allah na mtume wake, hakikatan, kwa hakika, la da'wa, si kwa madai. Na ni juu ya kila mwanamke Muislamu anayempenda Allah na mtume wake kwa hakika, si kwa madai, antaltazima bilhijabi shar'i, alazimiane na hijabu shar'i, kujifunika kwa kisheria, kujifunika kwa kisheria. Dhalika bitaghtiyati wajhiha, hilo la kujifunika kwa kisheria ni kwa kufunika uso wake, kwa kufunika uso wake. Walibasi almalabisi alfalfadha tawila ghaira dhayiqa wala qasira wala shafafa, na kuvaa nguo pana ndefu zisizombana wala sifupi wala zenye kuonesha ndani. Walibasi almalabisi alfalfadha, na kuvaa nguo pana, atawila ndefu, ghaira dhayiqa, zisizokuwa dhayiki zenye kubana, wala kasira, wala sifupi, wala shafafa, wala zenye kuonesha ngozi ya mwili. Idha aradat alkhuruj min almanzili lilhaja, akitaka kutoka nyumbani kwake kwa haja, kwa mahitaji, kwa dharura, basi avae nguo hiyo, nguo iliyopana, nguo ndefu isiyombana, si fupi wala si yenye kuonesha. Wa idha kharajat takhruju ma'a mahramin kay yahmiyaha hatta la yakuna fiha matma, na anapotaka kutoka atoke pamoja na mahram. Takhruju ma'a mahram, atoke pamoja na mahram, kay yahmiyaha, ili amlinde, hatta la yakuna fiha matma, ili isipatikane tamaa kwa wale watu waovu, ili isipatikane tamaa kwa mwanamke yule kwa wale watu waovu. Qala ta'ala ya ayuha nabiyyu qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafuran rahima.
Ewe Mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Waislamu, waambie yudnina alaihinna min jalabibihinna, wateremshe nguo zao. Dhalika adna an yu'rafna fala yudhain, hilo ni jepesi wajulikane ili wasiudhiwe. Dhalika adna an yu'rafna fala yudhain, hilo ni jepesi zaidi wajulikane wanawake hao ili wasiudhiwe. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Ya ayuha nabiyu qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna, ewe Mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa waumin, yudnina alayhinna min jalabibihinna, wateremshe nguo zao, ile mitandio yao waiteremshe, wajifunike nyuso zao, shingo zao, vifua vyao. Dhalika adna an yu'rafna fala yudhain, hilo ni jepesi zaidi, ni wepesi zaidi kujulikana wanawake hao ili wasiudhiwe. Wanawake wanapovaa vazi la Kiislamu kamili, wakajistiri kwa vazi lile la Kiislamu, wanawake wale si rahisi kuudhiwa, sababu wanajulikana kwamba ni wanawake wa heshima, wamevaa nguo za Kiislamu, nguo za heshima. Hakuna mtu anayesubutu kuwaudhi yoyote katika wanaume, bali wanaogopewa. Wanawake wakivaa vazi lile la Kiislamu, jilbabi lao na niqab na hijab, wamejifunika vizuri, wamejistiri, hakuna kiungo chochote kinachoonekana wala ngozi inaonekana. Mwanamke yule anaogopewa na wanaume, si rahisi kuudhiwa. Lakini mwanamke akivaa ovyo ovyo, huyo ni rahisi kuudhiwa, ni rahisi kuudhiwa sababu macho yote ya wanaume yanamwangalia. Lakini mwanamke aliyevaa vazi la Kiislamu anapopita, wanaume wanakuwa na shughuli zao, hata hawamshughulikii kwa sababu ya ile haiba alionayo, tisho alilonalo. Lakini mwanamke akivaa kigauni kifupi cha kuonesha onesha ndani ya mwili wake, wanaume wanamwangalia na ni rahisi kuudhiwa mwanamke huyo. Kwa hiyo dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Tutakoma hapa, tutaishia hapa. Tutakuja kuanzia wa khuruju almar'ati min baitiha wa in kana lihaja illa annahu yushtaratu shurutun. Tutakuja kuelezea inshallah kesho masharti ambayo yanatakiwa kwa mwanamke anayetoka hiyo kwa dharura nyumbani kwake. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan wa baraka fikum.